Asante sana askofu.
Yes.
Ningependa kusema ya kwamba askofu, ya kwamba Mungu alianzisha jamii. Mungu ndiye alianzisha jamii, sababu Mungu ndiye aliumba mwanadamu wa kwanza, na Mungu ndiye alianzisha pia hii jamii ambayo tunaita Ukristo ama Wakristo, sababu Mungu ndiye alituma Yesu, kanisa ikazaliwa, sisi tukaitwa wana wa Mungu.
Amen. Yes. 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 Amen. Yeah.
Bishop, nataka ujue jambo hili.
Yes, brother. Yes.
Tuliitwa wana wa Mungu na tukakuwa na hilo tumaini ya kwamba tunangojea kama kanisa siku moja Bwana akuje achukue jamii yake.
Amen.
Wacha nitumie hiyo neno, wacha nitumie jamii, wale ambao aliwazaa katika kiroho, wale ambao aliwaita, wale ambao aliwateua.
Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo askofu, tuko na tumaini hilo, na ndio sababu tunangoja sana kwa hamu.
Amen.
Wacha nitumie neno tunangoja kwa hamu kama kanisa kufunuliwa kwa mwana wa Mungu siku hiyo.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Na neno la Mungu inasema hivi katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa 13: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahusunika kama na wengine wasio na matumaini.
Yes. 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 Yes.
Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Yes. Yeah. Amen.
Haleluya! Kwa kuwa twawaambia haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mautini.
Amen. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Mauti. 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Basi farijianeni kwa maneno haya. Bishop, nataka ujue ya kwamba kanisa tunangoja siku hiyo kwa hamu, ijapokuwa tu hatujui siku na saa.
Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah. Yes. Yes.
Koske, hatujui siku na saa, lakini jua dalili tunazijua.
Yeah. Wala saa. Eh.
Dalili ya kuja kwa Yesu tunazijua.
Amen.
Unajua kwa nini, Bishop?
Amen. Yes.
Yesu mwenyewe aliagiza na akasema alipoulizwa na wanafunzi, nini itakayokuwa dalili ya kuja kwako?
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes.
Yesu hakuficha. Angeficha hatungeongea kwa redio hii kusema hivyo, lakini Yesu alifunua.
Yes.
Lakini Bishop, nataka nigusie neno katika kitabu cha Luke 17:32.
Hallelujah. Uh-huh.
Angalia kile Yesu alituonya hapa.
Amen.
Baada ya kutuambia dalili ya kuja kwake, kuna neno pia Yesu aliongea katika kitabu cha Luka 17 mstari wake wa 32, na neno la Mungu inasema hivi.
Amen. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Yesu alionya sana, akaambia mimi na wewe, akaambia kanisa, mkumbukeni mke wa Lutu.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Hebu sikia, mkumbukeni, yani onan, msisahau kile kilifanyikia mke wa Lutu.
Mm-hmm. Eh? Yes.
Mkumbukeni mke wa Lutu.
Mm.
Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataangamiza, na yeyote
Mm. Amen. Uh-huh.
atakayeangamiza ataponya.
Yes. Amen.
Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa.
Uh-huh.
Ndugu yangu Bishop na Koskei, Yesu alisema maswala haya ndio ujue, uwe ukirifaa kitabu kile cha Mwanzo.
Yeah. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Hallelujah. Yeah.
Nini ilifanyikia mke wa Lutu? Ndio Bwana anasema mkumbuke mke wa Lutu.
Yes. Yes.
Bwana alisema haya kwa sababu halijua msipokuwa makini, mkisahau kenye ilifanyikia mke wa Lutu.
Yeah. Yes. Mm.
Na by the way, Koskei, sikia, mke wa Lutu alipewa nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Mungu alipotuma malaika Sodoma na Gomora,
Mm. Mm. Mm.
na Mungu akathibitisha uovu wa watu wa Sodoma na Gomora, na akathibitisha haki ya Lot kwa sababu alikaribisha wageni.
Mm. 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 Mm.
Mungu alipewa nafasi ya kuwaokoa. Lakini kumbuka maagizo yalikuwa. Kwa sababu ya huruma ya Mungu aliwaambia siwezi angamiza mji huu mpaka nyinyi muwe mmetoka mahali hapa na mumeenda kwa ile mji ambao mmesema. Lakini kumbuka malaika aliagiza akasema nini? Mungu aliwaambia kupitia malaika ya kwamba msitazame wapi? Nyuma. Hebu sikia. Koske, msitazame nyuma.
Yes.
Kwa hivyo hayo maagizo ndiye mke wa Lutu alifanya nini? Aliasi.
Yes.
Aliasi mpango wa Mungu ya kwamba usitazame nyuma, na akakuwa chumvi.
Hallelujah.
Alafu Bwana hapa anatuambia mkumbuke mke wa Lutu.
Yes. Yes.
Na hapo wakati anaongea kuhusu mkumbuke wa Lutu, mke wa Lutu, hapa chini anaibua swala fulani.
Yes.
Anasema siku hiyo kutakuwa na wamama wawili wakishaga, mmoja anachukuliwa, mmoja anawachwa.
Yes. Yes.
Kwa nini alisema hayo? Ili alikuwa na kuonyesha wewe na mimi, siku yoyote ambayo utaasi maagizo ya Mungu, wewe utawachwa.
Yes.
Na yule mwenye atatii mpaka mwisho ataokolewa.
Ataokolewa.
Kumbuka Bishop, wacha niseme kitu hapa.
Amen.
Na nataka niimbe wimbo hii kwa sekunde kadhaa.
Yes. Imba.
Nyimbo ambayo inasema Itakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukimwona Bwana Yesu.
Sikilizeni wasikilizaji. Hallelujah.
Uso kwa uso, Tutaimba haleluya.
Uso yake Yesu. Hallelujah.
Hosana Bwana na watakatifu wote.
Hallelujah.
Kule mbinguni.
Mbinguni Kipsengwet.
Itakuwa shangwe kuu kule mbinguni.
Hallelujah. Yes.
Tukimwona Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Uso kwa uso, Tutaimba haleluya.
Uso wake. Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu msikilizaji, ndugu mpendwa ambaye unatusikiliza kupitia masafa ya redio ya Imani Radio 90.7.
Yes. Yes. Yeah.
Nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba siku hii ni siku ambayo inangojwa.
Yes. Hallelujah.
Ni siku ambayo Mungu ataitimiza kama vile ametimiza leo. Koske. By the way, nataka tujue hii. Biblia inasema dunia imekaa juu ya maji kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Pia hii siku itatimia, Mungu atatimiza hii siku.
Yes.
Na ni hivi karibuni. Nimeanza kwa kusema hatujui siku na saa, lakini dalili tunazijua. Sababu alisema mtajua. Kwa hivyo wewe unayenisikiliza, wewe ambao ni Mkristo, ukiangalia maandiko, unaposoma Biblia, unaona dalili zinaonekana ama uoni?
Yes. Yes. Inaonekana.
Maswala haya ni kwa wale ambao wako na masikio na macho.
Yes.
Kwa sababu unaweza kuwa uko na macho lakini uoni.
Yes.
Unaweza kuwa uko na masikio lakini usikii. Je, macho yako yanaona yale Yesu alisema?
Yes.
Ili usipitwe.
Yes.
Kwa sababu unaweza kupitwa usipokuwa mwangalifu.
Yes. Hallelujah.
Usipokuwa mwangalifu, ndugu yangu na dada yangu, haitajalisha kanisa ambao unaenda, haitajalisha cheo ambao uko naye kwa kanisa, haitajalisha wewe ni askofu ama wewe ni pastor ama wewe ni nabii ama wewe ni mtume ama wewe ni nani.
Yes.
Alisema siku hiyo watu watanijia na kusema, Bwana, si mimi nilikuwa nikitoa unabii kwa jina lako? Wengine watakuja na kusema, nilikuwa askofu nikichunga kanisa, nilikuwa mama kanisa, nilikuwa mzee wa kanisa. Lakini kile kitajalisha, atakapokuja atakupata wewe ukiwa tayari.
Yes. Yes.
Koske, sikia hayo maswala, atakupata ukiwa tayari. Kumbuka siku hii Mungu atatimiza.
Amen.
Kwa hivyo kuna haja sana ya sisi tujiandae.
Amen.
Tusianguke kama mke wa Lutu.
Yes.
Maana yale maagizo mke wa Lutu alipewa, pia na sisi tumepewa.
Yes. Hallelujah.
Anasema nini Bishop? Anasema katika kitabu cha Petro, ruhusu tu niseme hayo Bishop.
Yes.
Kabisa, moto imenishika.
Amen.
Wacha niseme namna hiyo.
Wacha moto ya Roho ishuke.
Moto imenishika.
Moto ya Roho Mtakatifu.
Wacha tuseme hivi askofu. Katika kitabu cha Petro,
Kumbuka msikilizaji, tunaongea kuhusu familia.
Familia, na tunaongea kuhusu familia ya Mungu.
Familia ya Mungu. Yes. Amen.
Wale ambao aliwaita.
Amen.
Wale ambao aliwateua.
Waumini wa Kikristo.
Hii inapendeza kiasi gani?
Hallelujah.
Wacha nisome kitabu cha Petro 2.
Amen.
Kitabu cha Petro, waraka wa pili wa Petro 2 mstari wake ni wa 4. Hivi ndivyo neno la Mungu inavyosema.
Amen.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, Bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
Yes.
Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu, mjumbe wa haki, na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Yes. Hallelujah. Yes.
6. Tena akahukumu miji ya Sodoma na Gomora, akipindua na kuifanya majifu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu.
Yes. Amen. Yes.
Baada ya haya akamwokoa Lutu yule mwenye haki.
Yes.
Haleluya. Na napenda hapa Bishop, ninapenda hapa.
Mtu mwenye haki.
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehusunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Familia waumini Yes. Yes.
Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao.
Yes.
Hebu sikia Bishop, wewe unajua Bishop, hakuna kesi utaleta mbele ya Mungu.
Hallelujah.
Nikwambie kwa nini?
Hakuna.
Hautasema nilianguka kwa sababu mimi niliishi Kabarnet, mali watu labda wanapenda kufanya jambo fulani.
Fulani.
Hautasema nilianguka kwa sababu niko Marekani, mali watu wanapenda kufanya ushoga.
Ehe.
Hautasema nilianguka kwa sababu niko mahali watu wanafuata dini sana. Kwa sababu Lutu alikaa kati yao, lakini maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah.
Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu ije. Amen, amen.
Amen. Amen.